Amebakwa. Ni kwa sababu hauna muda wa kukaa na watoto wako ukamwogesha, ukamkagua, ukajua kama mwanangu leo sehemu yake haipo sahihi. Jamani, tupo pamoja? Mtoto kwa sababu yupo darasani ataoga mwenyewe. Yupo darasani ataoga mwenyewe. Hebu fanya ukaguzi mara moja moja. Utajifunza kama kuna kitu gani ambacho kinaendelea. Naongea na mama kwa sababu ni wajibu wenu huko. Jamani, tupo pamoja?
Ndio.
Lakini kama mama umetoka shambani, unasubiri tu kwenda kilabuni. Unarudi saa ngapi? Huyu mtoto utaongea naye saa ngapi? Atakupa nafasi, unampa nafasi saa ngapi kwamba akwambie kwamba mama, mimi kule njiani nimebakwa. Kule shuleni nimefanyiwa 1 2 3. Leo hii Njombe tunapokea watoto wadogo wa miaka 4 mpaka 5, watoto wanabakana. Wanajifunza wapi? Jamani, wanajifunza wapi? Kwa wazazi. Nashukuru kwa sababu mmesema wenyewe. Kwa sababu tunalala na watoto wetu. Si ndio? Tunalala na watoto wetu, vitoto mpaka vya chekechea vinajua namna ya kubakana. Kwa sababu tunalala navyo, vinaona shughuli inavyoendelea, vinaenda kupractice kule. Si ndio? Jamani, tunashinda kutengeneza na nyumba ya mabanzi tu jamani huku vijijini, tukatengeneza kama banzi kidogo, tukawasitiri watoto wetu, weka makaratasi kidogo watoto walale. Yanatokea katika jamii zetu, lakini namna ya kuyafikisha mahali husika palikuwa pana ugumu. Ilikuwa ni ngumu sana mtu kufika mapokezi pale ya polisi akasema kwamba jana nimebakwa na mume wangu. Tupo pamoja? Kwa sababu kuna watu wengine ambao pale na wenyewe wanasikizwa matatizo yao. Ndivyo wakaamua kutenga chumba maalum ambacho kishughulikie masuala yote ya ukatili. Kwa kila mahali popote kituo cha polisi kilipo, basi pana ofisi ya nini? Ya dawati la jinsia na watoto. Mfano pale Njombe ukifika, kama hujui ofisi uliza tu mapokezi na shida watu wa dawati la jinsia watakuonyesha ofisi iko wapi. Lakini baba hapo hapo wa mama au wa baba au walezi, tumekuwa tukiadhibu watoto wetu kupitiliza, vipigo vya kupitiliza. Ni kweli tunapaswa kuwaonya watoto wetu kwa fimbo, si ndio? Lakini fimbo hizo zisizidi mipaka. Imepotea shilingi 500 ndani, kipigo unachompa mtoto si cha hapa. Jamani, tupo pamoja?
Ndio.
Tupo pamoja?
Ndio.
Na baada ya kufanya hivyo vipigo, unaona kabisa mtoto wako umemjeruhi, unaendelea kumfungia ndani na kuendelea kumkanda maji ya moto. Unashinda kumpeleka hospitali kwa sababu najua ni kosa. Jamani, tupo pamoja?
Ndio.
Tuangalie adhabu tunazowapa watoto wetu. Watoto hawa ni wa kwenu, mmezaa wenyewe, lakini mwisho wa siku sheria itafuata mkondo wake kwa sababu mtoto huyu bado ni wa serikali. Kuvuta sehemu zao za siri, wakumbuke kwamba ni kosa. Tunapokea kesi za mama kufanya maamuzi hayo magumu, na mwisho wa siku unaweza ukaja kaingia kwenye kesi ya mauaji. Hawa ni waume zetu, tuwaheshimu. Jamani, tupo pamoja? Ni waume zetu, tuwaheshimu kwa nafasi zao kama waume zetu. Tuna ukatili wa kingono. Katika habari ya ukatili wa ngono katika mji wetu wa Njombe au Igominyi, tunakumbwa na matatizo mengi sana ya habari ya ukatili wa kingono. Ninapozungumzia ukatili wa kingono, nazungumzia habari ya kulawiti, kubaka, shambulio la aibu. Ninapozungumzia habari ya shambulio la aibu, nazungumzia hiyo ipo kisheria zaidi. Ni kwamba mwanaume kumshika sehemu zake za siri mwanamke bila ridhaa yake. Jamani, tupo pamoja? Sio kaka. Kaka hivyo hivyo hata kama upo kwenye ndoa, si ndio? Sitaka tukubaliane? Sitaka tukubaliane jamani? Kwa hapa kwenye ukatili wa kingono pia kumekuwa na majanga kwa watoto wetu. Watoto wengi wa shule, wengi hawafikishi ndoto zao za kusoma, ni kwa sababu tu watu kwa sababu zao binafsi wanaamua kufanya mapenzi na watoto wa shule au watoto wadogo. Wa baba, kuna faida gani ya kutembea na vitoto vidogo vile mpaka vitoto vya miaka 2 sasa tunavipokea vitoto vimebakwa? Tunatafuta utajiri kule. Halo? Tunatafuta utajiri kule. Jamaa, au sisi kwetu Igominyi haipo? Haipo hiyo, si ndio? Hey, ashukuriwe Mungu kama kweli kwetu Igominyi haipo. Hatuna kesi za kubaka kwetu Igominyi. Mingapi? 18. Awe mwanafunzi si mwanafunzi. Wewe mwanaume ukimtongoza yule binti au yule binti akakutongoza wewe, ukakubaliana naye, ukafanya naye mapenzi, unakosa la kubaka kwa sababu yule mtoto anaweza kutambua lipi jema na lipi baya.
Jamani, tupo pamoja? Kwa wale watoto wetu wale tuwakimbie, tutafute wakubwa wenzetu. Jamani, tupo pamoja? Tuwakimbie, tutafute wakubwa wenzetu. Wapo mama kwenye ndoa wanabakwa. Uongo kweli? Wamama. Wapo mama kwenye ndoa wanafanyaje? Wanabakwa. Na kwa nini tubakwe sio mama tuliopo ndani ya ndoa? Kwa nini tubakwe? Tunabakwa lakini tunaona shida kusema, si ndio? Kwa nini tubakwe? Wewe mama, kila siku mimi nimechoka, kila siku mimi nimechoka, kila siku nimechoka. Huyu mwenzako kitu chombo cha muungano akitoa wapi? Eh? Hicho chombo cha muungano mwenzako akitoa wapi kama wewe kila siku umechoka, kila siku umechoka? Akitoa wapi hicho chombo cha muungano? Eh? Wamama, vinyungu vipo, mashamba yapo, wajibu wetu mtakuwa tuutimize kama mama. Tusipelekee mazingira ya kutengenezwa hawa waume zetu watubake. Kwa sababu huko alikotoka wapo, si ndio? Wapo na naweza kuwapata, lakini anakuheshimu. Kukuheshimu kwako wewe unakwambia umechoka na kesho umechoka, si ndio? Mwisho wa siku sasa unamtengezea mazingira sasa akatafute chombo cha muungano sehemu nyingine. Tuko pamoja? Akitafuta hicho chombo cha muungano sehemu nyingine, ndipo mwisho wa siku anahamia huko huko. Lakini mazingira umetengeneza mwenyewe. Hajaamua kwenda huko, atakulazimisha kwa sababu wewe ndio wake. Kukulazimisha ndio pale umebakwa. Jamani, tupo pamoja? Kwa mama tusitengeneze mazingira ya sisi kubakwa. Sisi wa mama tena tunakaa vilabuni mpaka usiku. Huko vilabuni tunakunywa bia za watu. Wakati tunajua kabisa huyu si mume wangu. Jamani, tupo pamoja? Wewe unapakia tu, unapakia tu. Umechoka ndio unaanza kurudi nyumbani saa 6 usiku. Si ndio? Mazingira salama huko kunakorudi. Na wakati umekula vya watu. Utaacha salama? Hutaachwa salama na mwisho wa siku na utapata mimba ya nje. Kesho unazaa mtoto ambaye sio ndani ya familia. Si unatafuta ugomvi huo? Jamani, tupo pamoja? Si unatafuta ugomvi huo? Eh. Kwa sisi wa mama tusiwe sababu ya kubakwa, ya kutengeza mazingira sisi kubakwa. Tujiheshimu kama wamama, tutambue kwamba ni muda gani tunapaswa turudi, tujilinde wenyewe. Tusiwatie majaribuni. Sababu ya wengi kutokutaka kutoa ushahidi mahakamani. Au tunakuja leo tunaripoti na tunakuwa moto sana. Binti yangu kapata ujauzito, kapata ujauzito. Tunafungua kesi, tunafuata taratibu zote, kesho tunakuhitaji, njoo mahakamani, hauji tena. Binti alinitoroka. Jamani, tupo pamoja? Binti alifanyaje? Amenitoroka. Wakati umemtorosha mwenyewe, mkishirikiana nani? Na mtuhumiwa. Naomba niwaambieni, kwa tabia hii Njombe tumechoka. Siongei kwa lengo la kuwatishia, nawapa tahadhari. Kwa tabia hii Njombe tumefanyaje? Tumechoka. Imefika hatua sasa tunakuwa tunafunguliana kesi wazazi. Binti yako kabakwa na nakufungulia na kesi na kupeleka magereza. Jamani, tupo pamoja? Nimekwambia nawakopesheni leo. Binti yako kabakwa na kufungulia kesi na magereza unaenda. Kwa sababu tu hujataka kutimiza wajibu wako. Kama umefungua kesi, umetoa taarifa polisi, basi twende sambamba mpaka mwisho wa kesi yetu. Jamani, tupo pamoja? Ndio. Twende pamoja mpaka mwisho wa kesi yetu. Mtoto aliyebakwa na miaka 2, mtoto aliyebakwa na miaka 4. Cha ajabu, baba mtuhumiwa na mama mtuhumiwa mnakaa pamoja kumaliza. Mwisho wa siku unachukua shilingi 500,000 au milioni 1. Naomba niulize, hiyo 500,000 au milioni 1 unaipeleka wapi?